Fikia hivi punde inaeleza kuwa mbunge wa Kigamboni Dr. Faustine Ndugulile amefariki dunia usiku wa kuamkia leo tarehe 27 Novemba mwaka 2024. Taarifa ya Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson imeeleza kuwa kifo cha Dr. Ndugulile ambaye alikuwa mkurugenzi mteule wa Shirika la Afya Duniani WHO Kanda ya Afrika kimetokea nchini India alipokuwa akipatiwa matibabu. Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson anasikitika kutangaza kifo cha mbunge wa Kigamboni Mheshimiwa Faustine Ndugulile kilichotokea usiku wa kuamkia leo tarehe 27 Novemba 2024 nchini India alipokuwa akipatiwa matibabu. Nimepokea kwa masikitiko makubwa taarifa ya kifo cha mbunge wa Kigamboni na mkurugenzi mteule wa Shirika la Afya Duniani WHO Kanda ya Afrika Mheshimiwa Dr. Faustine Ndugulile. Kwa niaba ya wabunge natoa pole kwa familia, wakazi wa Kigamboni na Watanzania wote. Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi, amesema Dr. Tulia. Ofisi ya Bunge kwa kushirikiana na familia inaendelea kuratibu shughuli za mazishi na taarifa zaidi zitaendelea kutolewa. Bwana ametoa na Bwana ametwaa, apumzike kwa amani.